Kwake Yesu tumepona, tumepona na magonjwa, tumepona, tumepona Tanzania, tumepona kwa kupigwa kwake Yesu, tumepona, oh, tumepona, tumepona, tumepona na magonjwa, tumepona, tumepona na ulevi, tumepona, tumepona na anasa, tumepona, tumepona na korona, tumepona, tumepona, oh, tumepona, oh, tumepona, tumepona.
Haleluya! Mwalimu katumia neno gumu, sikubali kuwa mbuzi. Twende music. Haleluya!
Nataka tuinue mbuzi huku leo. Miaka 13 ya moto wa mwisho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. PENUEL REVIVAL CHURCH. Haleluya. Kristo Yesu amefufuka. Amefufuka kweli kweli. Haleluya, mshangilie Bwana wa mabwana, mpigie Bwana makofi. Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, sikiliza mtu wa Mungu, nataka niseme kitu kimoja. Tunapokuwepo ndani ya Bwana lazima tuwe na uhakika. Nataka nione mtu ambaye leo kwamba ana uhakika kwamba Bwana anakwenda kumhudumia katika madhabahu hii. Nataka nione mtu ambaye anasema kwamba mahali hapa nimekuja kukutana na Bwana, mahali hapa nimekuja kutoa mizigo. Nataka nione mtu ambaye yuko tayari. Hey, kama sikiliza, nikupe kitu kimoja. Unajua mtu aliye na uhakika ni mtu ambaye anajiamini. Sawa? Anaingia popote kwa bosi wa namna yoyote, anasema anataka kumwogopa bosi wangu, namshika na mbona mfanya kuwa rafiki yangu, kwa sababu una uhakika na kile ulichokibeba unakipeleka mbele ya bosi wako. Haleluya! Nataka nikuhakikishia kwamba wewe uliyeishiwa na matumaini na moyo kuinuka ni mwisho leo. Tunasema kwamba shusha nyavu mpaka kilindini. Nikupe neno ambalo tembee nalo tukiwa tunaendelea kuabudu. Tuko robo tatu ya mwaka, tunalisema hili neno. Wewe kama wenzako wanasema shusha nyavu mpaka kilindini, haujaona matokeo ndani ya miezi mitatu. Leo naomba ufanye mabadiliko. Leo lazima uhojiane na Mungu mbele ya madhabahu. Kwa nini? Miezi mitatu, robo ya mwaka, mimi bado haujanitokea. Uko mahali hapo unahitaji la kuoa, kuolewa, unahitaji la kupandishwa daraja kikazi, unahitaji la kuongezeka, bado hujaongezeka. Hapana, Mungu wetu sio kiziwi. Tumetembea naye siku 40 tukilia, alafu siku 40 zimeisha. Tamko kutoka kwake anasema kwamba tushushe nyavu mpaka kilindini, halafu hakuna matokeo. Hakuna njia kama hiyo. Mungu wetu lazima tumwambie tupate matokeo. Haleluya. Niite watu wenye mafungu ya 10 pamoja na sadaka. Kwanza wenye mafungu ya 10 watapita mbele, wataombewa, watarudi. Wewe utashika sadaka yako baadaye utaombewa. Tutainuka kwa ajili ya utaratibu wetu mzuri, tutaleta sadaka zetu. Na hapo hapo vision watakuwa wanajiandaa kwa nyimbo zao nzuri mbili ambazo Mungu wa mbingu na nchi ameziandaa kwao. Niombe watu wenye mafungu ya 10 tafadhali pita mbele, na wewe andaa sadaka yako iliyo nzuri. Mara tu baada ya maombi haya watatoa mafungu ya 10, watarudi ulizeni maombi kwa ajili ya sadaka atafuata na wanakuwa wataendelea. Karibu hapa.
Haleluya. Amen. Haleluya. Mwambie jirani yako, kaa kama upo kanisani. Mzee anajitahidi kweli kuhamasisha, lakini bado watu wako. Amina. Yesu akasema, amani yangu nawapa, nitoavyo mimi sio kama wana. Bwana, maana ulitununua kwa damu yako ya thamani, damu ya mwana kondoo isiyo na waa, damu ambayo haina vinasaba na Adamu, damu iliyotoka kwa Mungu mwenyewe, imetusafisha na kututakasa na kutufanya watoto wako. Ndio maana tumeingia nyumbani mwako Mfalme asubuhi ya leo kwa lengo la kukuabudu wewe peke yako. Basi Mungu, kwa kuwa wewe ni mwema na watoto wako wamekupenda na wanaingia nyumbani mwako mikononi mwao wakiwa wameshika sadaka za hiari na wanatii neno lako kama ulivyosema Bwana, kiwepo chakula ghalani mwako. Nami ninaamini kwa neno lako Mfalme uliyeniweka katikati ya watu wako, ili kwamba mimi nitamke neno la baraka juu ya maisha yao.
Natamka kubarikiwa kwao katika jina la Yesu Kristo, nikitangaza kuinuliwa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kiuchumi, kibiashara, kiafya, katika kila eneo ambalo linagusa maisha yao kupitia utoaji huu. E Mungu mtakatifu, Mungu ukumbuke pia maombi yao, kumbuke na maisha yao, kumbuka na ndugu zao na watoto wao. Mungu ninakusihi kwa jina la Yesu, Bwana watendee mema, waneemeke na ijulikane hakika kwamba hawa ni watoto wako, hata majirani.
Na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo sisi kama kanisa na kama taasisi ya dini tuna wajibu.